الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammad وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tutakwenda na ratiba yetu kama tulivyoahidi kwamba tukimaliza tarjama na maelezo ya surati Yusuf tutakuwa na ikhtisar, tutafanya maelezo ya mukhtasar kuhusiana na tukio hili au kuhusiana na sura hii na tukio ambalo limetajwa ndani ya sura hii. Na kwenye darasa ya jana tulifanya hivyo, tulieleza historia kwa ufupi ya Bani Israil, yani kuna Nabii Yaqub alayhi salatu wassalam na watoto wake na mahali walipokuwa wakiishi, kadhalika utawala wa Misri na Yusuf alipokwenda Misri, yaliyotokea yameelezwa katika sura na tumeeleza sisi kwa ikhtisar. Kadhalika tukaeleza namna Bani Israila walivyotoka katika nchi ya Misri, tukaona kwamba aliyewatoa wana wa Israili ni Nabiiullah Musa alayhi salatu wassalam kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tukaishia hapo namna Bani Israila walipotoka na kuangamizwa kwa Firaun, na sikuona kwamba kuna haja ya kuendelea sana ya kuizungumzia historia ya Bani Israili. Tutosheke na tukio namna ilivyokuwa. Tunafahamu Nabiiullah Yaqub na watoto wake na mazingira walioishi na yale matukio yenyewe kwa ufupi. Kama historia ya Bani Israila, nadhani nafasi yake itakapokuwa tunamzungumzia Nabiiullah Musa alayhi salatu wassalam. Ikiwa itatokea tutasoma labda suratul Qasas au suratul Ankabut au suratul A'raf au sura nyingine ambazo zimeeleza kwa kirefu historia ya mtume wa Allah tabaraka wa taala Musa, basi iko haja kuendelea zaidi kuizungumzia historia ya Bani Israila na matukio mengi waliyofanya kabla ya kuvushwa na baada ya kuvushwa, yani kuokolewa mataifa, yani dola zao zilizosimama na ilivyoanguka dola zao na udhalili waliopata. Kwa hiyo maelezo tuliyotaja jana tuone kwamba yametosheka, tumetosheka nayo tu, yani yawe yametosheleza, lugha fupi, yawe yametosheleza kuhusiana na ikhtisari ambayo tulikuwa tumeikusudia. Leo tutaanza kutaja fawaid almuntaqa min hadhihi as-surah al-azima, faida ambazo zimechotwa kutoka kwenye sura hii. Ni kama tunairejea sura hii kwa aina nyingine, kwa sababu kila faida ni lazima tutataja mahali ilipotoka katika aya. Kila faida tutataja mahali ilipotoka katika aya. Tulisema tutataja faida kama 100 hivi katika 1000. Bila shaka tumezipata faida zaidi ya 100, zaidi ya 200, kwa sababu kuna zaidi ya faida 1000 na ziada kwenye sura hii, lakini sisi pengine tukawa tumepata kama 500. Lakini insha Allah tutazitaja faida 100. Kwa darasa ya leo tutajitahidi tupate 20 mpaka 25 kama wakati tutaruhusu, kwa sababu kila faida itakuwa na maelezo mahali ilipotoka. Faida ya kwanza, kwa mujibu wa tuliosoma sura Yusuf, ukisoma alif lam ra, kuna alif na lam na ra, herufi ngapi hizo? Tatu, sio? Alif na lam na ra. Ukisoma sura nyingine utaona kuna alif lam na mim, na mara nyingine inaongezeka alif lam mim sad. Kadhalika kuna ta sin, mara nyingine inaongezeka ta sin mim. Kadhalika kuna ya sin, kadhalika kuna sad, kuna qaf, kadhalika kuna kaf ha ya ain ha sad. Herufi ngapi hizo? Kaf ha ya ain sad. Na mara nyingine taha au nun. Hizi zinaitwa hizi alhurufu almuqatta'a. Sasa sura hii nayo sura Yusuf imeanza na alif na lam na ra. Kwa hili tu au kwa neno hili peke yake, hizi herufi tatu, kuna kuthibitisha kitu kinaitwa ijaz au kuthibitisha muujiza wa Qur'an.
Sababu Allah tabaraka wa taala ameyatumia maneno haya, herufi hizi tatu, ambayo ndio utungo wa maneno ya Kiarabu. Maneno ya Kiarabu kutokana na herufi kama hizi almuqatta ambazo zinaitwa hurufu za hijaa, alif, ba, ta, tha, ziko 20 na ngapi? Hurufu alhijaa ziko ngapi? 28, 29, na kile sehemu 29, ziko 28 hurufu za hijaa. Kwa hiyo amezitumia herufi hizi ambazo Waarabu wao wanazitumia katika kuandika mashairi yao, nathiri zao, hutuba zile wanaziandika za nathiri au kwa tungo za kishairi. Lakini pamoja na hivyo, lam yastati al-arabu an yatu bi suratin mithli, hawakuweza Waarabu kuleta japokuwa sura moja mfano wake, pamoja na ufasaha wao walikuwa nao. Kwa hiyo hii ni ijaz, imebaki kuwa ni muujiza wa milele. Maadamu wale walishindwa, hakuna atakayetokea katika ulimwengu huu atakayeweza kuleta mfano wa maneno kama Qur'an. Hotuba zote za viongozi mbalimbali tangu enzi hizo zilisemwa na zikaisha, zikapoteza mvuto, zikachuja. Habari na visa mbalimbali vimezungumzwa, lakini vimechuja na vimepoteza mvuto tayari. Lakini Qur'an kwa hukumu zake, visa vyake na habari zake zote hazichuji, hazipitwi na wakati. Ni haqaiq ilmia ambazo kila unapozidi kutaamali na kuzingatia ndivyo unavyozidi kupata faida. Leo ukiambiwa tafuta gazeti la mwezi wa 5 ya mwaka huu, sio mwezi wa 5 mwaka jana wala miaka 10 iliyopita, ulisome, uangalie shauku ya nafsi, namna nafsi inavyovutika katika gazeti lile. Je, wavutiwa? Mathalan ulishai kulisoma lote mpaka matangazo ya biashara, sasa umepewa tena lisome tena, bwana subiri, soma gazeti kidogo, ule mvuto wote umeisha tayari, limechuja, haliko tena. Na kama mathalan mtu kuona wewe umekaa ofisini wasoma gazeti la mwaka jana, tushangaa huyu vipi, hana kazi, mbona kazi ya kufanya? Sababu ni vitu vishapitwa na wakati, tofauti na Qur'an. Qur'an kila unapozidi kuisoma ndivyo inavyotajaddad katika moyo, maana na mambo mbalimbali yanafufuka katika moyo wako. Kwa hiyo ni kitu muujiza khalid. Kadhalika akasema Allah tabaraka wa taala katika aya hii, katika kipengele cha Alif Lam Ra, kuna ishara ya kwamba yaliyomo kwenye kitabu hiki ni mauidha na muujiza na ni alama za ajabu za kudumu. Kama kuna vitu vya kuwekwa makumbukumbu kwamba ni alama za ajabu za kudumu, basi mojawapo ni Qur'an, kwa utungo wa hii Qur'an ilivyo Alif Lam Ra. Kadhalika kwa sababu ya kauli yake Taala aliposema laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin, hakika mna kwa Yusuf au kuna kwa Yusuf na ndugu zake alama nyingi sana za uwezo wa Allah tabaraka wa taala kwa watu wenye kuuliza. Kwa ni ishara ya kwamba yaliyomo kwenye kitabu hiki ni mazingatio, ni mawaidha, ni miujiza, ni alama na ni maajabu. Natakiwa watu wazingatie. Jambo la tatu, kwa mujibu wa aya hii ya kwanza, inaonyesha kwamba Qur'ani ni bayani, ni ubainifu. Tena Qur'ani ina wepesi. Aliposema tilka ayatul kitabi almubin, tilka ayatul kitabi almubin, kuonyesha kwamba Qur'ani ni bayani. Na katika faida tutakazoziona vile vile, bayani, ubainifu lazima uwe mepesi ili wale wanaobainishiwa waelewe. Faida nyingine, kwa kuwa Qur'ani imeteremka katika lugha ya Kiarabu, inaonyesha kwamba lisanu al-arabi awsa'u al-alsinati wa awdahuha, ndiyo lugha pana kuliko lugha zote na ndiyo lugha iliyokuwa wazi zaidi kuliko lugha zote. Aliposema inna anzalnahu qur'anan arabiyya, hakika sisi tumeiteremsha hiyo Qur'an, tumeiteremsha hali ya kuwa ni Qur'an ya Kiarabu. Kitabu hicho tumekiteremsha sisi kwa hali ya kuwa ni Qur'an ya Kiarabu, kuonyesha ya kwamba lugha ya Kiarabu ni lugha iliyopana, iliyo wazi. Na ndio maana Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala amesema wa lisanu al-arabi awsa'u al-alsina, lugha ya Kiarabu ndiyo lugha iliyopana zaidi madhhaban, kwa njia zake ziko nyingi sana. Madhhabu kwa maana ya mwelekeo au njia hapa.
Wa aktharuha alfadha, na Qur'ani ndiyo lugha iliyokuwa na matamko mengi sana. Kuna baadhi ya vitu utakuta kitu kimoja kina majina 20, kitu kimoja kina majina 15, inategemea na vile kilivyo. Kitu hicho kimoja kinaweza kuitwa hivi, mfano upanga. Upanga una majina yasiyopungua 10 mpaka 12 au zaidi ya hapo. Simba ana majina mengi katika Qur'ani. Katika majina yaliyotajwa Kaswara ni simba. Ala kulli hali, lugha hii ni lugha pana. Mtu anaweza akazungumza maneno kwa matamko mengine na huyu akazungumza kwa matamko mengine, lakini maana yake ni hiyo hiyo moja, na huyu anazungumza huyu na huyu ni sawa, kwa sababu ni lugha iliyojitosheleza kimaneno. Ni kama vile huyu kazungumza lugha nyingine na huyu kazungumza lugha nyingine, lakini hicho cha Kiarabu, namna lugha ilivyokuwa pana kwa upande wa vitendo, umesema vitenzi, sio? Upande wa majina na mengineyo. Anasema al-Imam Shafi rahimahullah ta'ala, wala na'lam yuhitu bijami'i ilmihi insanun ghayra nabiyyin, na wala hatujui kama kuna mtu anayeweza kuizunguka elimu yote ya Kiarabu, lugha yote ya Kiarabu isipokuwa nabii peke yake. Labda awe mtu huyo ni nabii yuha ilayhi, alitoa wahi. Lakini wewe ukae usome lugha ya Kiarabu miaka 50 mathalan, unafuatilia maneno yake, huwezi kuimaliza. Kadhalika faida nyingine inaonyesha, kwa sababu ya hii kauli yake akasema inna anzalnahu qur'anan arabiyya, inaonyesha kwamba Qur'ani ndio ashraful lughat, ndio lugha iliyokuwa tukufu zaidi kuliko lugha zote. Tumelipata wapi? Kwa sababu ndio lugha iliyoteremshiwa kitabu bora kuliko vitabu vyote. Naam, yani lugha ya Kiarabu ndio lugha bora kuliko lugha zote. Kwa nini? Kwa sababu ndio lugha iliyoteremshiwa kitabu bora kuliko vitabu vyote, ambayo ni Qur'an. Tena lugha ya mtume aliye bora kuliko mitume wote. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala kuichagua lugha hii kuwa ndio lugha ya kitabu kitukufu inaonyesha utukufu wake, kwa sababu inna anzalnahu Qur'anan arabiyya. Kadhalika faida nyingine kutoka katika aya hiyo hiyo, la yumkinu fahamu al-Qur'an al-Karim illa bima'rifati lisani al-arab, haiwezekani kuifahamu Qur'ani tukufu isipokuwa kufahamu lugha ya Kiarabu, kwa sababu Qur'ani ya Kiarabu, na pengine ukajua Kiarabu lakini usifahamu Qur'an mpaka uijue, uifahamu ile lugha ya Qur'an yenyewe kwa undani kabisa. Na kuna Kiarabu cha mawasiliano ukajua, ukaomba maji, ukaomba hiki, unakwenda huku, ikawa ni kile Kiarabu cha kurusharusha. Kitu kusudia Kiarabu kwa maana Kiarabu fasaha chenye kanuni zake. Kwa hiyo haiwezekani wala huwezi kutasawar kupata picha kwamba kuna mtu aijua vizuri Qur'ani wakati huo hajui Kiarabu, haiwezekani. Kwa la yumkinu fahamu al-Qur'ani illa bimaarifati lisani al-arab, haiwezekani mtu kuifahamu Qur'ani al-Karim isipokuwa kwa kufahamu lugha ya Kiarabu. Al-Imam Shafi rahimahullah ta'ala, kwa sababu hiyo ndio akasema fa'ala kulli muslimin an yata'allama min lisani al-arabi ma balaghahu juhdu, inapasa ni wajibu juu ya kila Muislamu kujifunza katika lugha ya Kiarabu kwa kile ambacho kimefikiwa na juhudi yake. Toa juhudi yako yote kwenye kujifunza lugha hii. Ukipitwa na lugha hii utapitwa na mambo mengi sana. Ukipitwa na lugha ya Kiarabu, sadiqni au sadiquni, nisadikisheni katika hili, in shi'tum am abaitum, kitaka msitaki, lakini kama lugha ya Kiarabu itakupita, kuna mambo mengi sana unayakosa. Bali katika kuisoma Qur'an, namna ile Qur'an inavyotafannan katika asalibu, kutoka aya moja kwenda aya nyingine, kutoka aya hii, kuna ladha ambayo unaweza kuipata haipati asiyejua lugha ya Kiarabu. Na kila unapokuwa na maarifa zaidi katika kuifahamu lugha ya Qur'an, lugha ya Kiarabu, basi ndivyo unavyoipata ile ladha zaidi kuliko yule ambaye yuko chini ya hapa. Unaweza kusoma kwa ukachukia, kwa ushachoka, lakini ilivyo hasa kusoma Qur'an la tamalla, uchoki, kutokana na mpangilio wake namna ulivyo, uslubu mmoja kwenda uslubu mwingine, kutoka aya moja kwenda aya nyingine. Ndio baadhi ya wanawachuoni wakaandika fani maalum, kuna tanasub ya suwar, Kwa nini imetoka sura hii ikaja hii? Angalia sura fulani imeishia hivi, ikaanza hii, ikaanza hii, yani asrari zile. Na kuna tanasubu ayat, namna aya zinanasibiana. Na ndio maana haitafaa ukasoma Qur'ani kinyume nyume,